Sasa tutaenda kuangalia aina ya vikoba, kwa sababu kwenye vikoba kuna vya aina mbili. Nitaomba mnisikilize kwa makini kabisa. Kikoba cha kwanza tunasema ni ile grupu mpya kabisa, tunaita ni kikoba kipya. Tumekutana kwa mara ya kwanza, tumeanza kukusanyana, tunaitwa ni kikoba kipya. Na hichi kinatakiwa kiwe na sifa zifuatavyo. Ndio tunakutana kwa mara ya kwanza, tunataka tutengeneze group letu kwa ajili ya kukusanya zile pesa nilizosema zitatusaidia kwenye shughuli mbalimbali kwa kukopeshana. Ni lazima hata kwa kuanzia kianze kati ya watu 15 mpaka 30. Sio tunaelewana vizuri hapo? Kati ya hiki ni kipya kabisa tunataka kuanzisha. Vijana tukutane tuwe na 15 mpaka 30. Pia katika hichi kikundi kipya ni lazima watu itumike demokrasia kubwa kuchagua viongozi. Yaani demokrasia itumike kuchagua viongozi ambao watawaongoza. Huko mbele nitaeleza viongozi ni wa aina gani na ni akina nani. Pia hawa wana vikoba wakubaliane kutengeneza kanuni ambazo zitawaongoza. Bila kufuata kanuni itakuwa ni ngumu sana kuwa na kikundi ambacho ni kiko imara. Kwa hiyo itatubidi kila mwanachama anayeingia kwenye kikoba kipya kinachoanza wakae chini, wakubaliane, watengeneze sheria au kanuni ambazo zitaongoza. Mfano hizo kanuni naweza nikataja, mfano ni saa ngapi tutaenda kwenye mkutano, ni si lini tutakutana kwenye mkutano, je, mtu akichelewa anatakiwa apigwe faini kiasi gani, au ni kitu gani? Yaani tunataka kama tumekubaliana kikoba chetu kikutane saa 3, saa 2:45 watu wameshakaa kwenye kiti, ili ikifika saa 3 watu waanze. Tunategemea, kwa sababu lengo la vijana ni kwenda kuzalisha mali, kwenda kufanya biashara. Hatutaki kupoteza muda mwingi sana kwenye hivi vikao. Ingekuwa ni vizuri sana kama kikundi hakina shida hakina nini, dakika 30 zinatosha kabisa kufanya mambo yote, mikutano yote, ili tuendelee kufanya shughuli za kuingiza uchumi. Pia lazima kila mwanachama wa kikoba ambacho kitakuwa hiki ni kipya awe ana kitabu ambacho kitakuwa kinaonyesha idadi ya hisa alizoweka, yani kuwe na records nzuri, kuwe na kumbukumbu nzuri ambayo itatusaidia sana katika kuendeleza kikoba chetu. Pia ni vizuri pia kuwe na makubaliano ya eneo ambalo watu watakuwa wanakutana. Hicho kilikuwa ni kile nasema ni kikoba kipya. Sasa kuna kile kikoba cha aina ya pili, ni kile kinachoendelea. Kwa sababu sasa tumeshatengeneza kikoba chetu, tumeshakusanya pesa zetu, tumeshakopeshana, watu wamefanya kazi, watu wanafanya biashara zao, watu wanarudisha mikopo. Kuna kipindi itafika mtu anasema bwana, mimi sasa hivi sitopenda kuendelea. Kwa hiyo watu wanaweza wakapungua kutoka kwenye ile kikundi au wengine wakaongezeka. Sasa tukifika kwenye hatua hii tunasema at least ili kikundi kiwepo sasa, kikoba kinachoendelea kiwe na watu 10. Na kikundi kinatakiwa mtu anaruhusiwa kujitoa baada ya miezi 6, baada ya mzunguko kupita. Kwa hiyo ni vizuri kila mwanachama akajua kwamba kikundi chetu kitakaa kwa miezi 6. Kama mtu anataka kujitoa ni baada ya hapo. Lakini hiki cha kuendelea, kwa sababu kutakuwa kutaingia wageni, kuna wengine watatoka, lakini lengo letu ni kujenga kikoba imara, tuvute vijana wengi, tuwashauri vijana wengi zaidi waingie, kwa sababu hamna njia ambayo watu wanaweza wakapata pesa bila kuwa kwenye makundi. Ni kweli kabisa kuna mabenki yako, kuna taasisi kubwa ziko, lakini kwa vijana kupata kitu kama mkopo kwa ajili ya biashara zao huwa ni ngumu kutokana na masharti magumu yaliyowekwa na mabenki husika au taasisi husika. Lakini kama sisi tutakuwa na kikoba chetu tukasema kina watu let's say 30, na kwenye hicho kikoba tukaweza kuchanga hisa let's say za shilingi 200,000 kila mmoja, manake tutakuwa na hela ya kutosha kabisa kukopeshana sisi wenyewe kwa wenyewe. Nakumbuka pesa utakayokopeshwa kutakuwa na riba kidogo itawekwa kwa ajili ya kuweza kukava gharama za kuongoza kile Kikundi. Kwa hiyo ukipewa labda umepewa shilingi 100,000, tunasema 5% itakuwa ni riba ambayo utalipa. Ni riba ndogo sana ukilinganisha na mikopo mingine inayotolewa. Lengo letu ni kujenga kikundi chetu kikoba imara ambacho kitatusaidia katika kuamua vijana ambao ni wengi sana na wanahitaji msaada wa kifedha. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi vikundi kama tutavisimamia vizuri ni sehemu ya vijana kutokea kimaisha. Watu wengi wamejitahidi kwenda kwenye mabenki, ndio tunasikia hata tukisoma magazeti tunaona masharti magumu, lakini sisi wenyewe kwa sababu pesa tunazo. Mfano ningeweza hata nikapita kwenye mifuko yenu hapo, naweza nikawasachi nikakuta mna hela nyingi hapo. Hizo hela mfano tungeziweka tukazikusanya kidogo kidogo tukaziweka, zinaweza kutusaidia tukatengeneza kitu tukakopeshana wenyewe. Kuna mashamba yanakodishwa huko. Labda shamba ni shilingi 50,000, unakuja unakopa shilingi 50,000 au 100,000, unakodisha shamba 50,000, hiyo 50,000 unalima, unanunua na mbegu kidogo, unaotesha. Ukilima gunia zako kama huko huko Ifakara, ukilima gunia zako za mpunga 50, hela imerudi. Baada ya muda mchache hutaenda mjini wewe, utabaki huku kwenye kilimo, kwa sababu kilimo ni uti wa mgongo. Na kwa hiyo katika hili kundi sasa kuna watu wataingia na kutoka, kwa sababu mnaweza mkaanza pamoja, mtu akasema jamani, mimi nashukuru sana, ile lengo langu ambalo nilikuwa nimelipanga limetimia. Kwa hiyo baada ya miezi 6 ndio hisa zinaweza zikarudi, lakini ni lazima uwe kwanza umemaliza mkopo uliopewa. Basi baada ya kusema hizi aina za vikoba, kitafuata kipengele kingine ambacho kitakuwa kinazungumzia vikoba vinatakiwa vikutane wapi, sehemu gani. Baada ya muda mfupi tutakutana, tutaendelea na somo letu. Naomba msikilize, kama kuna mwenye swali aulize na vitu kama hivyo.